Leo tarehe 20 Novemba mwaka 2024, klabu ya Simba Sports Club mnyama imefanya uzinduzi mpya wa uzi, yaani jezi ambazo zitakwenda kuvaliwa kwa kipindi hiki mwaka 2024 mpaka 2025. Na unaona hapa kuna picha za baadhi ya mashabiki wakiwa wameshafika katika eneo la tukio wakiwa wanasherekea uzi mpya ambao utakwenda kutumika katika kombe la shirikisho kwa mwaka 2024 hadi 25. Na kitu ambacho kimevutia mashabiki wengi ni mdada aliyetumika kuvaa ama aliyetumika kutambulisha jezi ya Simba, Malaika the Cutie, ndani ya jezi Simba Sports Club. Kwa mwaka huu watu wanasema jezi hii haina mambo mengi, jezi imetulia na naona Malaika amewakilisha vizuri kabisa. Naona kuna rangi nyekundu, kuna rangi nyeupe, kuna hii hapa light blue, hizo hapo ndo rangi ambazo zimetolewa siku ya hii leo katika jezi hizo, na aliyekuwa amezivaa ni Malaika, kama unakumbuka ni ex wa kaka wa Diamond Platnumz. Huyu hapo Malaika ndani ya jezi za Simba. Sasa hizi hapa ni comment ambazo tunaenda kusoma kufuatia jezi ambazo zimetolewa na mnyama Simba. Kama unakumbuka jezi zilizopita maneno yalikuwa mengi sana kufuatia neno Sunderland, ambapo nafikiri baadaye lilikuja kutolewa ufafanuzi kwamba hao ni wadhamini wa jezi pamoja na timu hiyo. Sasa naona sasa hivi nitapitia haya maoni hapa. Mmoja kati ya wadau wameandika "the light blue kit", kaweka fire, yani ameielewa jezi ya blue bahari. Mtu mwingine ameandika "Nadhani tungeendelea na hashtag yetu ya Visit Tanzania ingekuwa poa sana." Ngoja niangalie hashtag ambayo imetumika. Hashtag ni wenye nchi na nguvu moja. Sawa. Mtu mwingine amekuja hapa ameandika "Du, anaye design hajui kabisa", afa akaweka emoji anacheka. Mtu mwingine ameandika "Ka waposti aliyeivaa bila kuikunja hivyo bana." Huyu amekosoa vile ambavyo jezi imekunjwa. Mtu mwingine ameandika "Mnatangaza shepu hapo, jezi ni mbaya sana." Mtu mwingine ameandika "Huu unaweza kuvaa kabisa bila shaka." Mtu mwingine akaandika "Huo wa blue bahari alo unyama sana." Mtu mwingine ameandika "Like kama umeikubali ya blue, naona inaendelea kupata wadau wengi sana." Mtu mwingine amekuja ameandika "Mkisha maliza uzinduzi waambieni wanachama huyo mdhamini Mo Kola kaweka kiasi gani, maana mikataba mingine mnaweka wazi, ila ya Mo ni siri, shida nini?" Na ukiangalia hapo katikati ya jezi kabisa unaona pale pana hiyo brandi ya Mo Kola. Mtu mwingine ameandika "Kwa hiyo ambao hawana shepu inakuwaje?" Mtu mwingine ameandika "Waliofurahi kutolewa Visit Tanzania tujuane hapa." Mtu mwingine ameandika "Sasa hapo tunaangalia msambwanda au jezi?" Mtu mwingine ameandika "Hilo Fuso walikuwa sahihi kutangaza jezi zitaonekana mbaya, wekeni tu wachezaji." Mtu mwingine ameandika "Designer wetu apigwe mawe tu hovyo hovyo, ndio nini sasa?" Mtu mwingine ameandika "Naona mmeamua kumtamanisha Harmonize kwa mzigo mkubwa aamie Simba." Mtu mwingine ameandika "Sasa ndo nini hiki, huyu Sunderland kama amechoka aseme sawa." Hizo sasa ndo baadhi ya comment kufuatia uzi huu hapo mpya wa mnyama Simba. Nini maoni yako kufuatia hiyo hapo? Sisi ni VOT Media, tumechangamka, tuko live kabisa.